Red corner sio mwingine ni kutokea Makanya Wushu Club, ana kilo zake 54.8. Huyu hapa namleta kwenu ni Kurwa Shaban. Kurwa Shabani anaingia hivi sasa, anaukagua ulingo na atapelekwa katika kona yake ambayo ni nyekundu ili kuweza kuona pambano lake usiku huu litakuwa vipi. Na sasa kwenye blue corner namleta kwenu kutoka Fei Heroes Club, ana kilo zake 54.5. Huyu hapa kwenye blue corner Hassan Juma. Of the ring.
Hii ni Octagon na ni pambano la kwanza, na hawa ni mabondia wa kwanza kabisa kufungua ulingo huu. Kurwa Shaban mwenye bukta nyekundu dhidi ya Hassan Juma. Tuko tumeshatoka kule katika hatua zile za awali awali, lakini hapa leo hii knockout zitakuwa ni nyingi sana kwa sababu kiutaalamu ulikuwa ulinidokeza mapema hapa kwamba eneo ni kubwa sana.
Sawa. Bado anaonekana mapigo yake hayana nguvu dhidi ya Hassan Juma. Sasa Hassan Juma mwanzo alianza vizuri na low kick
Naona Hassan pumzi inamkata.
na hili tatizo Patrick limekuwa ni la muda mrefu leo. Inawezekana labda wanaona leo tuko sehemu nyingine tofauti kabisa tulivyozoea.
Kurwa Shabani analenga. Hassan Juma anaonekana haoni nini anachopeleka, anapiga ngumi nyingine, anapeleka, anapiga ngumi nyingine kwenda kwenye kona, anapiga, lakini unaweza ukaangalia ule umakini kwa kila mmoja upo, ili mradi ngumi inaenda kifuti, lakini amemwahi pale.
Kana ni dhaifu kidogo, sijui labda ni uzito wake au labda ni mazoezi ambayo amefanya kwamba amemfanya sio na nguvu sana. Lakini tunaona kibao kinageuka, kibao kimegeuka sasa.
Zimekubali zile mfululizo. Kengele tu, kengele imesaidia.
Naam. Yes.
What a day! This is how we start AFK Kickboxing League 2021.
Tunaangalia kwenye highlight hapa Patrick. Kwa kweli bado Patrick vifuta vipigwi.
Kifuti ndio.
Unajua hawa vijana nijaribu kuwafuatilia hapa, kuna vitu viwili havifanyiki, kifuti na low kick. Kama ni anapatikana mpigaji vifuti mzuri hapa kama Wazanzibari, knockout zipo nyingi na mapema sana, kwa sababu mtu anakwenda mpaka anainama chini ya kiuno cha mtu, lakini mtu anyanyui goti kupiga kifuti.
Bingwa Afrika Mashariki Hamisi Mwetai ni kwamba pamoja na mzunguko bado vijana hawaja train zile mbinu haswa za mchezo huu wa kickboxing
Naam, bado hali ni ngumu sana kwa mabondia wote wawili, bado hali ni ngumu, wanaonekana kuchoka, inakuwa ni piga ni kupige, pata potea, piga ni kupige, lakini target imekuwa bado ni mbovu. Mkimbia, anampiga, anamkimbia, na kama ataendelea kufanya hivyo inaweza kumletea manufaa mazuri, sababu hii ni raundi ya mwisho na ndio raundi ya kujichukulia pointi nyingi.
na ameruhusu sana kupigwa sehemu moja kwa muda mrefu kwenye paja la kushoto
Ameacha sasa. Ndio ninachoshangaa Patrick kwamba ushapigwa mara 4 mara 5, uweze hata kublock, kunyanyua mguu ukazuia low kick za mtu, huone kama mimi napigwa? Walimu wako wapi? Shabani, Kurwa Shabani anapigwa low kick, anajibu low kick, hazifiki. Uweze kupiga low kick, piga ngumi. Bado hali bado ni ngumu.
na
Kifuti usoni basi.
anaupania uso amalize.
Na kawaida ya low kick Patrick, ukishapiga low kick 3 4 usirudie 5 hapo. Unaona sasa hivi
Lakini ndio maana tunasema Hamisi kwamba hawa wako katika audition.
Mchujo ili waje wapikwe baadaye. Umekubali? Naona kazubaa kwenye kona.
Naona Kurwa bado, Kurwa hali
Hoi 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 hoi, he, huo shughuli Shengele imemwokoa, lakini shughuli hali bado haijatulia kabisa.
kengele imemwokoa. Lakini pia bado hali yake mbaya sana.
Kitendo hiki cha mwisho, kitendo, angalia anavyokwenda kama kalewa hivi, bado anatafuta pa kukaa paoni, anatafuta pa kuinama,
Waswahili wanasema dishi bado halijakaa sawa.
anakwenda, angalia anavyoinama, angalia anatafuta.
Hali bado mbaya kweli. Upepo umekata, Patrick, upepo ukikata huna ujanja. Kwa sisi tunaopigana ndio huwa tunajua madhara ya pumzi. Pumzi ikishakatika huwezi kuweka gadi, huwezi kufanya kitu chochote. Ndio unakuta bondia anatapika ulingoni, bondia anafanya hivi. Hali aliyokuwa nayo pale ni mbaya sana. Sasa kikubwa kwamba walimu wajifunze, kwa sababu uzuri wa sisi Azam hatuishii hapa, tuko online, tuko YouTube. Naam, hata tukiangalia highlight. Low kick kwa low kick.
Na mmo ulikuwa ushakubali wewe.
Naona paja tayari, yani kama tungekuwa tuna raundi nyingine mbele, Kurwa alikuwa anakwenda chini kwa low kick. Sasa narudia kusema kwamba ukiachilia mbali kuwa live hapa Azam, tunakuwa live pia YouTube, watu wana ikiwa mechi zao kwa nini mabondia wasikae wakafuatilia wakaangalia, kwani sisi tunakosea wapi? Mabondia wengi wanapigwa knockout wapi?
Kitu wewe wakati unaanza, kitu kigumu kilikuwa wapi?
Sisi
Yaani haswa ambapo unaanza unaenda unacheza game.
Kama tulivyoahidi kwamba Octagon utaona mambo mazuri kabisa katika AFK Kickboxing League 2021, na hadi hivi sasa tunayo matokeo tayari kutoka kwa majaji wetu, na kwa mujibu wa majaji, jaji namba 1, Jaji Hafidhi Kambangwa, yeye amescore red corner 28, blue corner 27. Danny William yeye amescore 28 kwa 27. Judge namba 3 Jani Beni Kajungi yeye amescore 28 kwa 27. Na kwa matokeo hayo basi mshindi wetu sio mwingine bali ni Hassan Juma. Mabondia wote wawili watapewa zawadi zao kwa kuweza kushiriki, na kama ilivyokuwa ada, ukipiga unaenda katika raundi inayofuata, ukipigwa ni bye bye.